Sharika lah, lahul mulku kullu wa lahul hamdu kullu wa lahul khalqu kullu wa biyadihi al-amru kullu wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu. Wa nashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa mustafana wa muallimana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu rahmatullahi al-muhda wa ni'matuhu al-musda wa sirajuhu al-munir. Allahumma salli wa sallim wa barik wa tahannan wa takarram alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du, ayuha al-ahibbatu al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwata al-amajid, ndugu zangu katika imani, watukufu, wapenzi, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha sisi hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika siku bora na siku tukufu katika juma zima, siku ya Jumaa, ndani ya wakati wa sala ya dhuhuri ambayo kwamba ni Jumaa, na tuko tayari kusikiliza ujumbe wa wiki kama hii kutoka kwa moja katika makhutaba wa msikiti huu ambao ni mimi niliyesimama mbele yenu kwa ajili ya kufikisha mawili matatu ndani ya Jumaa na msikiti kama huu mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutilie tawfik kwa yale tutakayosema, yatufae sisi kwanza na yawafae wote wanaotusikiliza. Tumtakia rahma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye ameteremka na Qur'an khalidun mukhallad yutla ila yaumi alqiyama. Ameteremka na Qur'an, kitabu kitukufu, kitabu ambacho kwamba kitaishi milele katika mioyo ya Waislamu mpaka itakaposimama saa, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amteremshia rehma na amani kipenzi chetu huyu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jumaa ya mwezi wa sita, bila shaka nilikuwa nimeacha deni ambalo ningependa nilimalizie leo, na kama twakumbuka tulikuwa tukielezea kisa cha yule bwana aliyepata watoto watatu wa kiume, wote akawaita Abdullah. Na alipokaribia kuondoka katika maisha ya dunia, akawaita watoto wake akawaambia, mimi nakaribia kuondoka na kuachana na hii dunia, hivyo nakupeni miongoni mwa wosia wangu, wanangu, katika mirathi, Abdallah atarithi, Abdallah atarithi, Abdallah hatorithi. Kwa hivyo Abdallah watatu mmoja hatorithi, na hakujulikana ni yupi, hakumtaja kwamba wewe, alisema tu Abdullahi yarith, Abdullahi yarith, Abdullahi la yarith. Abdallah atarithi, Abdallah atarithi, Abdallah mwingine hatorithi. Ismahu li an antaqila bihadaratikum ila wasaya thamanin lisayyidina Luqman alayhi salam. Wa man huwa sayyiduna Luqman ayuha alahbab? Naomba kwa heshima na taadhima Nitoke kidogo nikimbilie kwenye wasia 8 za Sayyidina Luqman kwa mtoto wake. Na nani huyu Sayyidina Luqman? Hal kana nabiyan min al-anbiya? Hal kana rasulan min ar-rusul? Hal kana waliyan min awliya'i llah? Hal kana abdan min ibadillah? Amman hadha? Ni nani huyu? Luqmanu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya kuwa ni mja mwenye hikam, mwenye busara na mwenye hekima. Na baadhi ya hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazichukua kwa huyu bwana, akaziweka zitusaidie katika maisha yetu. Ikiwa anamuhusia mwanawe, akaziweka katika sura ya Qur'an ambayo itasomwa mpaka siku ya Kiyama. Na Luqmani huyu hakuwa mtume, hakuwa rasul, hakuwa miongoni mwa manabii 25 waliotajwa katika Qur'an, hayumo, wala 124,000 manabii wote hayumo. Lakin kana abdan min ibadillah, lakin kana waliyan min awliyaillahi subhanahu wa ta'ala. Wote ambao kwamba mnaipitia Qur'an mtakutana na sura kama hii. Wasia wa kwanza kwa mwanaye anamwita ya bunayya la tushrik billah, usimshirikishe Mola subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, shirk ni dhambi kubwa, ni dhulma kubwa. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur. Ya bunayya wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hizi ni baadhi ya wasia Sayyidina Luqman, zipo katika Qur'an, mimi sitozitaja hizi. Nakimbilia katika wasia 8 alizomuhusia mwanawe ambazo hazipo katika Qur'an. Alikuwa ni mtu mwenye hikma na busara nyingi. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua hizi kadhaa akaziweka katika surati Luqman, tunaisoma sisi kila siku, na zingine ulama wamezichukua wameziweka katika vitabu vyao. Wasia 8 haraka haraka, ili nirudi katika hawa vijana watatu ambao mmoja hatorithi na wawili watamrithi baba yao, na wote ni abidallah. Asema Luqman, khadamtu al-anbiya sanawatin tawila. Naona yeye si mtumi, anasema nimewatumikia mitumi miaka mingi, nawatumikia mimi ni mtumishi wao miaka mingi sana. Falam ahfadh minhum illa thamanin kalimatin, katika kuwatumikia miaka mingi hawa mitumi sijahifadhi kutoka kwao isipokuwa maneno 8. Anamwambia mwanawe Luqman, anamwambia ya bunayya khadamtu al-anbiya sanawatin tawila, nimetumikia mitume miaka mingi sana. Falam ahfadh minhum illa thamanin kalimat, sijahifadhi kwa mitume isipokuwa maneno 8. Ndugu yangu Muislam, akhi fil Islam, akhi muslim, ukhti muslima, naomba tuishi katika hizi wasia 8 haraka haraka. Zichukue, ziweke katika maneno yako yale nawajidh, magego, zishike kwa nguvu, zitakusaidia katika maisha yako. Jiweke wewe ndio mtoto wa Luqmani, unasikiliza hekima za Sayyidina Luqman, ukizipokea, ya bunayya, mwambie labbaik, nimekusikia baba yangu. Kwambia idha kunta fi salah, hikma ya kwanza, fahfadh qalbak, ukiwa kwa swala hifadhi moyo wako. Amwambia mtoto wake, ukiwa kwa swala hifadhi moyo wako.
Usiupe nafasi moyo ukiwa katika swala ukushughulishe. Usiupe nafasi moyo katika swala ukawa unauza ndani ya swala, ukawa unanunua ndani ya swala, ukawa unadai ndani ya swala, ukawa unalipwa deni ndani ya swala, ukawa unaoa ndani ya swala, ukawa unatoa talaka ndani ya swala, ikawa wewe ndio unataka uolewe ndani ya swala. La, idha qulta Allahu akbar, ukisema hivyo manake hakuna kikubwa kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia yote ni ndogo kuliko Mwenyezi Mungu, biashara ni ndogo kuliko Mwenyezi Mungu, mke ni mdogo kuliko Mwenyezi Mungu, mtoto ni mdogo kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa katika jambo kuwa ndani yake. Luqman amwambia mwanaye katika wasia wa kwanza, idha kunta fi salah fahfadh qalbak, hifadhi moyo wako. La pili akamwambia, wa idha kunta baina nnas fahfadh lisanak, ukiwa katikati ya watu, ukiwa ndani ya watu, hifadhi ulimi wako. Chunga ulimi wako, chunga ulimi wako. Waswahili wanasema bora kuteleza uanguke, lakini usiteleze ulimi. Bora uteleze uanguke, lakini usiteleze ulimi. Ihfadh lisanak. Sio kuwa wewe wapenda kusema tu, lolote linalokuja wasema tu. Naam, katika hikma, baadhi ya hikma ni kunyamaza. Hata ukiona jambo linaenda vibaya, lakini kunyamaza kuna hikma kubwa. Watu wawili walihukumiwa kuuawa, watu watatu walihukumiwa kuuawa, walipatikana na makosa wakahukumiwa kunyongwa. Na kunyongwa zamani, na hata katika sheria ya Kiislamu, mtu anapopatikana na mmoja ya makosa anatakiwa watu wote wakashuhudie akinyongwa au akiuawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, katika Surat Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atakaposhikwa mtu mzinifu, mzinifu ana mke nyumbani, bado anaenda kuzini, akapatikana, akaonwa na mashahidi, ushahidi ukatosheleza ule wa Kiislamu, na kadhi yupo na sheria ya Kiislamu inasimamishwa, basi huyu akishikwa atapelekwa kwa barabara, uwanjani kule, ataenda anyongwe, ataenda apigwe mawe mpaka afe. Na serikali ya Kiislamu wakati huo itatangaza mtaani, itatangaza barabara nzima, itatangaza kwa kijiji kizima, itatangaza kwa mji mzima kwamba siku fulani bwana fulani aliyeshikwa anazini na yeye ana mke, ataenda kupigwa mawe hadi afe. Mwalikwa wote, mwapewa uwalishi, mtoke mkaangalie hilo tukio, na kama munaweza hata kurusha mawe na nyinyi karusheni. Kwa hiyo watu wote wanaenda. Mwenyezi Mungu akasema, waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin. Mkienda mkamkuta mtu aliyekuwa amefanya kosa kama hilo, anapigwa mawe mpaka anakufa, na ndio tauba yake hapo, anatubia. Kama hakuwa na dhambi isipokuwa hiyo, inafutwa hapo hapo, anaenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa tahir, akiwa safi. Na ndio maana mwanamke mmoja alipoona amekosea, alienda kwa Bwana Mtume akamwambia, fatahirni ya Rasulullah, nitahirishe, manake nisafishe, mimi nimezini, nikinyamaza kimya hivi mpaka nije kwako siku ya Kiyama, utanidhalilisha, utaniweka mbele ya macho ya watu, nitaingizwa motoni, bora hapa hapa nimalizane. Akaenda akapigwa mawe yule mwanamke na akawa ni msafi. Damu ziliporuka zikamwangukia moja katika masahaba, damu ya yule mwanamke ikamrukia ikamwangukia kwenye nguo yake. Akasema, damu chafu hii ya mwanamke mzinifu imenipata mimi. Mtume akasikia yale maneno akawa mkali, akamwambia, wallahi wewe unasema hivi, huyu mwanamke amejitoa moyo wake akajitangaza mbele za watu na watu wakampiga mawe mpaka akafa, unasema damu yake ni chafu? Wallahi Mwenyezi Mungu amemsafisha na amekubali toba yake. Laiti toba yake nzima ikagawiwa watu wa Madina wote ingewatosha. Kwa hivyo miongoni mwa adhabu katika Uislamu Kuna taazir, mtu anapewa onyo na anaadhiriwa mbele za watu. Kwa mfano mtu mlevi anadumu na ulevi, anachapwa bakora mbele za watu, pengine atakuja kukoma akasema basi naacha tena, sitorudia tena. Kwa hivyo hawa watu watatu katika moja ya umma zilizotangulia walihukumiwa kunyongwa, na watu wote wa mji wakaitwa, siku fulani tunawanyonga hawa watu, ndio tarehe ambayo kwamba tumewapangia kuwanyonga. Wa kwanza alikuwa ni Alimuddin, mwanachuoni wa dini, ustadhi, sheikh, naye amepatikana na makosa, anaenda kunyongwa. Wa pili alikuwa ni muhami. Muhami ni advocate, ni mtu ambaye kwamba anashughulika na mambo ya mahakamani na hukumu na sheria. Watatu alikuwa ni fizia, muhandis wa physics ya hawa wasomi wa mafundi mafundi. Wakati ulipofika akaitwa Sheikh, wewe ndo wa kwanza kunyongwa bwana. Je, una neno la kusema pengine moja mbili kabla ya kupitishwa hukumu ya kunyongwa, kabla ya kukatwa shingo yako? Akasema naam, ninalo mimi neno la kusema. Akasema wallahi, mimi nimeishi nikisomesha Qur'ani, nikisomesha elimu, sioni mtu wa kuniokoa katika maukifu kama haya isipokuwa ni Allah, Allah, Allah. Watu wamejaa hivi. Basi mashine ikafinywa kama unavyofinya hapa, ikashuka, imefika mpaka shingoni hapa, mashine ikagoma kumkata na kumnyonga huyu mzee. Watu wakapiga nduru, kelele, mwacheni huyu bwana, huyu dua yake si mchezo. Akaruhusiwa, akatoka mbio sana, ameponea chupu chupu. Anayefuatia sasa ni muhami. Muhami, hakimu, qadhi, advocate, na wewe una neno la kusema kabla ya kuifinya mashine? Akasema naam, mimi wallahi la a'rifu Allah ka'alimi din, mimi simjui Mwenyezi Mungu kama anavyomjua huyu shekhe aliyepona, aliyeondoka, lakini mimi najua katika kazi yangu nafanyaga uadilifu. Mimi ni mwadilifu katika kuhukumu kesi za watu. Kwa hivyo neno la kusema labda niseme al-adala, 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 uadilifu, uadilifu, uadilifu. Ikafinywa mashine, ikafika hapa ikagoma pia, watu wakapiga nduru, mwacheni bwana huyu, ana dua nzito nzito huyu, mwacheni bwana. Ukiachiwa pale sio mbio hizo bwana, unarudi kuwa maana ulishamwaga mke wako na watoto wako, unarudi nyumbani kwa furaha kubwa, hata hugeuki nyuma. Aliyebaki ni fizia, Kiarabu anamuita fizia, mtu aliyesoma mambo ya ufundi ufundi, physics, mambo ya shuleni, nyinyi mnayajua zaidi. Aha, ndugu yangu muhandisi wa fizia, una neno la kusema? Akawaambia, ndo nataka niwaambie kwamba kuna wakati kunyamaza ni bora. Sayyidina Luqman katika wasia wa pili kwa mwanaye anamwambia, idha kunta baina nas fahfadh lisanak. Alim fizia akasema, mimi wallahi kiusema kweli simjui Mungu kama yule shekhe aliyekimbia, aliyeondoka, aliyepona, wala siujui uadilifu kama yule advocate aliyepona akakimbia. Mimi mambo yangu ni ufundi ufundi. Nimechunguza, nimeona hii mashine yenu kuna kamba kidogo imeshika pale, ndio maana ikifika hapa ichinje inafanyaje? Inagoma. Wale majamaa wakapanda haraka wakaiangalia mashine, kweli bwana kuna kijiti au kikamba wakakitoa kile, kisha wakaijaribu kwake, akakatwa shingo yake. Ya laitani lau sakat, siangenyamaza.
Kunyamaza kuna nini ndugu zangu? Kuna hekima. Akafa yule bwana alimu fizia, muhandisi wa fizia, kwa sababu lisani yake hakuitumia vizuri. Idha kunta baina nas fahfadh lisanak. Wasia watatu akasema Saidna Luqmani kwa mtoto wake, wa idha kunta fi baiti ghairik fahfadh ainaik, ukienda kwa nyumba ya mtu hifadhi macho yako. Mtu ankaribisha, amekuheshimu, karibu lunch leo kwangu. Basi ukifika kwenye sebule yake pale, sitting room yake, basi uanza kuchagua, basi kuna TV ya nchi ngapi? Bwana huyu ana mke mzuri hivi, mashallah, mtoto wake amekuwa bwana, mashallah, atapata mahari sa karibuni. Idha kunta fi baiti ghairika fahfadh ainaik, kuwa na haya, hifadhi nini? Hifadhi macho yako. Watatu. Wanne anasema wa idha kunta fil maida fahfadh halqak. Allah akasema ukiwa katika meza ya chakula, mwanangu, ukiwa kwenye meza ya chakula, mke wako akikuletea chakula, ukienda hotelini ukaagiza chakula, kwa katika harusi na katika hafla umeletewa chakula, hifadhi koo lako, chunga koo lako, sio unatafuna tu na kumeza sio unajaza tu shekhe, Hifadhi koo lako. Hapa kuna maneno ya dhahabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliletewa tabib, daktari, alipofika Madina akaambiwa, Bwana Mtume, hata sisi maraisi wetu, mawaziri, makatibu wakuu wakubwa wakubwa wanakuwa na madaktari zao. Basi watu wa Madina wakamwambia Mtume, na sisi tunakuletea daktari wako, ukijisikia homa kidogo anakupima, anakuangalia. Mtume akamwambia, sisi nahnu qaumun, hatutaki madaktari. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi daktari wetu hatuli mpaka tuumwe njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatujazi matumbo mpaka tukavimbiwa ukashindwa hata pa kuhemea. Ukiwa utafuata desturi kama hii, ukiwa utafuata maneno kama haya ya Saidina Luqman, fadlan zaidi ya kuyafuata maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa wewe katika dunia hii hakuna maradhi ya hovyo hovyo atakufika. Ukiwa una manage katika kula kwako, unaangalia wakati wako wa kula, unaangalia chakula chako chakula. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, na tukila hatuli mpaka tukashiba mpaka. Hadithi nyingine kwa haraka haraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, amwambia yule mtoto, ukila bwana, samilla wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Kisha akasema ukila ligawe tumbo lako mara tatu, thuluthun litaam, theluthi moja kwa ajili ya chakula, thuluth lilma, theluthi moja nyingine kwa ajili ya nini? Ya maji, wa thuluthu lilnafas, na thuluthi nyingine kwa ajili ya kupumua. Ukifuata taratibu kama hizi, ukifuata daktari huyu ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelekezo yake kama haya, wallahi maradhi madogo madogo au yale ambayo kwamba yanaepukika, tukiacha yale Mwenyezi Mungu anakukadiria, huwezi ukayapata. Idha kunta fil maida, ukiwa mezani, fahfadh halqak, hifadhi koo lako, hifadhi koo lako. Manne mengine kwa sababu ya muda tutakuja tuyamalizia katika jumaa inayokuja. Niwarudishe moja kwa moja katika vijana watatu wanaoitwa Abdullah. Wakatoka baada ya kumzika baba yao, wakafika katika mji ambao kwamba kuna kadhi mwadilifu kama huyu tuliyemtaja katika mfano. Kadhi hajui rushwa, kadhi hajui takrima, kadhi hajui kitu kidogo, kadhi hajui kachai, kadhi hajui mambo kama haya pembeni pembeni. Yeye anahukumu kwa ajili ya Allah, yuko kazini kwa ajili ya uadilifu. Vijana wakafika kwa kadhi. Kabla ya kufika kwa kadhi, wakakutana na bwana mmoja barabarani.
Bwana huyu anasema amepoteza ngamia wake. Akiwaona watu anawauliza, mmeona ngamia wangu jamani? Wale vijana watatu wakamwambia, hatujamuona ngamia, lakini kama vile tunajua huyo ngamia alikuwaje. Ah, hamjamuona na huku mnamjua? Ndio yale yale ya Sayyidina Jibril na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimuuliza mal Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Islamu antashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Jibril anamwambia kweli bwana. Wewe unaniuliza hapo unaniambia kweli? Eh? Yaani wewe kama mfano uko kwa barabara unasema hapa bwana nataka nifike Masjidil Huda, nipitie wapi? Mtu anakwambia pita hapo, unamwambia kweli bwana. Inakuwaje hii? Si ni wazimu? Lakini Jibril alikuwa si wazimu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasha lahuma. Walikuwa wanafundisha watu waliokuwepo pembeni, wakina Sayyidina Umar. So nyinyi mnamjua ngamia wangu, alafu mnasema hamjamuona wala hamjamuiba. Wakamwambia tunamjua ndio. Ambia hebu niambie ni ngamia wangu yukoje? Wa kwanza akamwambia ngamia wako ni Abetar, mkia wake umekatika. Jamaa anajua mbona ni kweli. Wa pili akamwambia ngamia wako ni awar, jicho halioni moja, jicho moja halioni. Watatu, Abdallah watatu akamwambia ngamia wako ni kiguru, mguu umekatika. Na huyu bwana anasema mbona ni kweli? Kisha akarudi kwa huyu, wewe umejuaje ngamia wangu mkia wake umekatika? Akamwambia nimejua kwa sababu hawa wanyama wakijisaidia, wakitoa zile haja zao, azakumullah, huwa haja ya ng'ombe au ngamia inashuka moja moja hivi, huku akitembea anaacha moja moja hivi. Lakini ngamia wako haja yake imekatika katika, kuonyesha kile kimkia kidogo kimebaki, akijisaidia kinakatakata, kinasambaza ile haja. Kwa hivyo mkia wake hauko mzima. Jamaa akasema kweli. Na wewe umejuaje kama mguu wake umekatika? Akamwambia naam, mguu wanyama wakitembea miguu zao minne wanaenda wanakata, unaona athari na nyayo zao zinafuatana, amekanyaga hapa, amekanyaga. Lakini kuna upande mmoja naona tu imechoma hivi, kuonyesha si kwato, mguu umekatika, ni kama mti unachoma hivi. Basi nikajua huyu ngamia sio mzima. Akasema ni kweli bwana. Ni kweli kabisa. Subhanallah. Na wewe umejuaje haoni? Akasema hawa wanyama ng'ombe na ngamia wakikula, wanakula upande huu, wanakula upande huu, wanakula upande huu, anakula huku na huku. Ukienda kukuta majani amemega huku, amemega huku. Lakini huyu amemega upande mmoja tu, kuonyesha jicho lake moja upande huu halioni. Sasa ni kweli. Sasa nyinyi mnasema hamjamchukua ngamia na mnamjua hivi, twendeni kwa kadhi, nyinyi mmeniibia ngamia nyinyi. Nasema kwa kadhi sisi tunaenda huko huko, twende. Wakafika kwa kadhi. Kadhi akaelezewa yaliyotokea. Yule bwana akamwelezea mwenye ngamia, anasema wezi wangu ndio hawa nimewaleta. Akawauliza mmejuaje, mmejuaje? Wakamwelezea kadhi. Kadhi akasema hawa ni watu wenye elimu tu, hawajaiba ngamia wako. Ondoka, nenda katafute ngamia wako. Nyinyi mabwana mmekuja kufanya nini? Akasema sisi tumekuja, tuna kesi. Baba yetu alipokuwa anakaribia kufa na sisi wote ametuita Abdullah, akasema Abdullah atarithi, Abdullah atarithi, Abdullah atarithi, Abdullah atarithi, Abdullah atarithi, Abdullah hatorithi. Sasa sisi wote tumetahayari, tumeshangaa, tumemzika juzi, tumekimbia kwako utuhukumie. Ni Abdullah gani sasa unapotuona hapa ambaye yeye hatogusa katika mali ya mzee wetu, hatogusa mirathi? Wewe ni kadhi, una experience kubwa, umeishi katika makesi na ni mwadilifu, na tumetoka mbali kukufuata. Hebu wewe ukisema wewe hutorithi tutakubali. Wewe umesema. Akasema wallahi, pamoja na uzoefu wangu na shughuli zangu sijawahi kupata kesi kama hii. Mimi naomba leo mlale hapa, pengine Mwenyezi Mungu siku atanipa ilhamu na elimu nikajua kesho. Laleni hapa, karibuni kwangu, mtalala hapa. Kijana njoo, kijana wake wa kazi, ingia ndani huko, Ile mbuzi tulimechinja, weka na mchele, wape wageni wale wapumzike leo, walale hapa kwangu. Kijana akaenda akaleta chakula safi, mbuzi na mchele, na nyinyi mnajua mambo ya mbuzi yalivyo. Tumswalie Mtume. Wakaletewa pale bana. Wakianza kula, bismillah, tonge ya kwanza tu anaweka mdomoni. Abdullah mmoja akawaambia, irfa'u aidiakum, musile, hiki chakula kina kasoro hiki. Kasoro gani? Na tuna njaa hivi, na mbuzi amenona hivi, na mchele umepikwa ukapikika. Tuzuia kula tena. Akasema wallahi huyu mbuzi huyu amenyonyeshwa na mbwa. Mbuzi amenyonyeshwa na nani? Huyu tunemla huyu amenyonya kwa mbwa. Taimu zinakwenda sasa, tamaliza kwa mswalia ni Mtume. Amenyonyeshwa na mbwa. Wa pili naye akasema, hata na mimi nimeona kuna kasoro kweli kakangu. Kasoro umeona nini? Akasema wallahi huyu hizi chapati, manake kulikuwa na mikate mikate. Akasema hizi mikate na chapati zimesukumwa, zimekandwa na mama mwenye mama ambaye alikuwa ni mjamzito mwezi wa 9. Mambo yanaongezeka. Hizi chapati zimekandwa, tunajua kukanda ni kuandaa ule unga, kusukuma sukuma ili utengeneze hajimu ya chapati. Asema mama aliyekanda huu unga alikuwa ni mjamzito, tena si miezi 6, mwezi 9 anakaribia kujifungua. Kwa hivyo chakula bado kinaingia dosari. Akaendelea kusema watatu, naye akasema na mimi nimepata dosari. Mnajua huyu kadhi mwenyewe si mtoto wa halali, huyu mtoto wa zinaa huyu. Hata aliyetukaribisha hapa si mtoto wa nini? Wa halali, ni mtoto wa nini? Na kale kafanya kazi bado kapo pale, na kadhi alikafinyia akaambia, ukiwa hapo unawanawisha nawisha, sikia wanaongea nini. Kadhi alishaanza kusoma, yuko kwenye kazi, ana experience tumesema, ni mzoefu. Kwa hivyo akasema wapelekee chakula, lakini huo unasikiliza wanaongea nini, wanakulaje, uniletee, ili kesho mimi nikiamka niwe najua nani hatorithi hapa. Kila mtu kwenye kazi yake bwana. Yule mtoto akatoka, wale watu wameshanawa, hawajala hata tonge moja ile wali. Mtoto akarudi kule. Mbona umerudi na chakula? Sema hawajala. Wanasemaje? Asema mmoja anasema huyu mbuzi amenyonyeshwa na jibwa. Huyu mwingine anasema chapati zimekandwa na mama mjamzito miezi 9. Huyu mwingine hajasema kitu. Niambie wewe. Hajasema kitu mzee. La sivyo nakufuta kazi. Asema amesema wewe ni mtoto wa zina. Sema sawa, wewe umesema kweli, endelea na kazi. Sasa mimi sirudi kwa hawa vijana, nakimbia moja kwa moja kwa yule aliyeniuzia mbuzi jana. Nikamuulize, huyu mbuzi imekuwaje? Akafika kwa muuza mbuzi. Wewe muuza mbuzi, vipi huyu mbuzi ulioniuzia juzi? Asema wallahi huyu mbuzi alipozaliwa tu mama yake alikufa. Kulikuwa na mbwa amezaa hapa, akawa ananyonya hapo na watoto wa mbwa mpaka amekua. Subhasa akimbie kwa yule mama aliyekuja, manake yeye ni bosi, ni kadhi, kuna wamama wanakuja wanamfanyia kazi asubuhi ya kupika. Akakimbia kwa nyumba yule mama, kufika mlangoni, hodi hodi, yule mama aliyekuja kutengeneza chapati yuko wapi? Yuko hospitali anajifungua sasa hivi. Kumbe huyu bwana amesema chapati zimepikwa na mama mwenye ujauzito miezi 9, ni kweli. Yuko wapi? Hospitali, ameenda kujifungua. Hasa namalizia wapi? Akakimbia kwa mama yake. Mama, panga langu hujawahi kuliona, ili hapa. Niambie ukweli, baba yangu nani? Baba yangu nani? La sivyo tunamalizana hapa hapa mamangu. Hakuna mswali ya mtume hapa. Akamwambia babako alikuwaga ni mkali kama wewe. Na wakati wake alioa watoto karibia wa kijiji kizima, wasichana.
Kila kimwoa asipozaa anamuua, asipozaa anamuua. Ikafika zamu yangu nimeolewa, nikasema hapa nisipozaa na mimi nauawa. Kulikuwa na mfanyakazi hapo, nikaenda naye, si tumeelewana? Akapita naye. Alipopita naye ndio kazaliwa wewe. Kwa hivyo wewe babako si yule, babako ni yule mfanyakazi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Akarudi mbia kwa vijana, tukimalizia hotuba yetu, akawaambia, umejuaje kama nyama ya mbuzi yule imekuwa ni amenyonya kwa mbwa? Akamwambia, kawaida ya nyama za mbuzi za ng'ombe, mafuta zinakuwa juu ya mfupa, juu ya nyama, yani nyama alafu mafupa, fupa nyama alafu mafuta. Mbwa huanza mafuta ndio nyama. Kwa hiyo yule mbuzi alikuwa ameanza mafuta ndio nyama. Hizi si kawaida, si mbuzi huyu. Huyu ameishi huyu ni mbwa. Subhanallah, hii ni kali. Na wewe umejuaje kama yule mama aliyekuwa ametengeneza hizi chapati alikuwa na ujauzito wa miezi 9? Akasema chapati zilikuwa zimekaa kona kona hivi, manake alikuwa anapata tabu kusukuma kwa sababu tumbo linamzuia. Ehe, na wewe umejuaje kwamba mimi mtoto wa zinaa? Akamwambia, nimejua kwa sababu wewe huyu kijana aliyekuja kutupa chakula ulimtuma atufanyie sisi tajisisi, atuchunguze. Na kama kweli wewe ni mtoto wa halali huwezi kutuma kwa wageni wako mtu aje atuchunguze. Akamwambia, na wewe ukikaribishwa kwa watu waenda kuangalia, macho yako yaangalia kule ndani. Namwambia kijana kitu gani ukaniangalia ukanichungulia. Kwa hivyo na wewe si mtoto wa halali, na mtoto wa zinaa huwa anamjua mtoto wa zinaa mwenzake. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa zinaa, na katika nyinyi watatu wewe ndio hutorithi. Mtoto wa zinaa si harithi jamani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Assalamu alaykum.